Platform Show. Platform Show.
Ya wasanii ambao hawajawahi kuchuja wala hawajachuji bado wana maintain na game zaidi ya miaka 10 wanalitikisa. Habari za jioni mzee baba.
Bana poa mzee wangu, niache.
Upo vizuri?
Tachuja baada ya miaka 100.
Baada ya miaka 100 unachuja.
Kabisa.
Bana, imekuwa nataka kufahamu ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye list ya kuwepo hapa kupambe za Vijora.
Unajua pambe za vijora bila DJ Pro sio pambe za vijora. Kwa hiyo pambe za vijora ikitajwa jina la pambe za vijora moja kwa moja unamfikiria DJ Pro. Kwa hiyo DJ Pro ni mtu ambaye anashirikiana na watu ambao wanafanya hizi vitu. Kuna akiwepo Nadia Hamisi ambaye ni mwanzilishi wa hizi vitu Burundi. Nadia Hamisi ni mtu ambaye alileta hivi vitu Burundi. Kwa hiyo ni mtu wa kumsupport kwanza, alafu mtu wa kumshika mkono kila siku. Hata kama sio kipesa, japokuwa kiaidia kinini, unaona, anatakiwa sapotiwe sana. Ni mtu alijitolea sana. Unajua pambe za vijora ya kwanza ilikuwa balaa moto sana. Kwa hiyo ni mtu wa kumsapoti, mtu wa kumshika mkono, sababu anapenda hichi kitu. Anapenda Burundi kidogo tuwe na kutuchangamke kidogo. Kwa hiyo naweza kusema shout out kwake. Kwa hiyo alafu napenda sana kumshukuru yeye kuona alinichagua mimi kuwa mtu ambaye naweza nikashirikiana naye hizi vitu. Kwa hiyo hajaenda sehemu mbaya, ameenda sehemu sahihi. Huyu ndo bilionea, mtu ambaye ashindwagi. Yeah.
Hebu niambie, tuambie changamoto kwa wale labda wanaweza kuwa wanafikiria labda na mimi nataka nifanye kitu kama pambe za Vijora. Zipi changamoto ambazo huwa mnakabiliana nazo?
Changamoto ni nyingi, sababu hauwezi ukafanya hiki kitu kama uko mtoto wa Uswahilini. Kwanza unatakiwa uwe mtoto wa Uswahilini. Ukishazaliwa Uswahilini unakuwa una degree tayari. Sasa kwa hiyo sisi kuzaliwa Uswahilini tayari tumeshakuwa na madegree yetu. Kwa hiyo usije kuvamia hichi kitu wakati wewe sio mtoto wa Uswahilini, utaumia. Tuna madegree mengi yamekaa ndani. Kwa hiyo changamoto zinakuja pale, wewe utakuwa sio mtoto wa Uswahilini, hauna ile degree ya Uswahilini, utaki kufanya hichi kitu, utaaibika. Hautapata watu kama hao unawaona hapa. Mzee tumefurika tiketi laki laki mzee. Sio zile show za 20,000 20,000 au 2,000 2,000 unazoea. Show ya laki.
Na hii huwa inashangaza watu wengi, kwa nini show kama hizi zina yani bei ni kubwa sana tofauti na show ambazo zimezoeleka za wasanii wakubwa ambao show hela ni ya kawaida. Inakuwaje hapa? Siri ni nini?
Show ujue imeandaliwa na mabilionea. Mimi ni bilionea mzee. Kuna maboss lady, alafu mimi ni zaidi yao. Mimi ndo bilionea. Kwa hiyo mimi ndo zaidi yao. Haiwezi kuwa show ya kuingia 10,000, 20,000 au 5,000 ndugu yangu, 2,000, hapana. Hii inatakiwa show tofauti na zile show ambazo unazizoea. Kweli sisi ni mastaa tunafanya show za 5,000, 2,000, lakini hii hapa ni show ambayo ni tofauti na zile ambazo unazizoea. Hii ni show yenye kuiga wale ambao wanajiweza. Kama hujiweza huwezi kuiga hicho kitu. Naam.
Na ipo hivi kwa sababu gani? Kwa nini bei kiwango chake ni kikubwa? Kitu gani kinatofautiana na show zingine?
Sababu Uswahilini watu wote ni VIP. Hawa watoto zetu wote wanawake hapa unawaona Uswahilini wote ni VIP. Mtoto ambaye alizaliwa Uswahilini wowote ni VIP. Unaona? Hiyo ndio sifa ya kwanza. Kwa hiyo hii show inakuwa ni show ya laki sababu tuna watoto VIP, ndio maana wanakuja kwenye show za laki. Hawazoezi zile show ambazo unazoeza 2,000. Kule kuna kukanyagwa. Hapa hamna kukanyagwa mzee. Watu wanakuja kwenye show ya kuna makaro, kuna nini mzee? Vitu vya hai mzee.
Hatari sana.
Hatari.
Bana, watu wa kumalizia, ni kitu gani ambacho unaweza ukatoa labda wito au ushauri kwa wale ambao wanatufuatilia sasa hivi?
Wito ama ushauri ningesema waendelee kusupport Uswahili. Uswahili ni watu ambao, Waswahili ni watu ambao wanajitolea, waendelee kusupport vipaji vya Uswahilini. Sababu huu ni muziki ambao unapatikana Uswahilini tu. Unaona? Kwa hiyo ni vitu vinahitaji support sana, vitu vinahitaji makampuni ya support. Wafanye vitu tofauti tofauti, waingie studio, wa record, sababu wanafanya muziki wa live. Hakuna vile vitu vya CD hapa. Wanafanya muziki wa live. Kwa hiyo ni watu wa support sana, ni watu ambao wakiwa support hawa watafika mbali zaidi. Alafu kumbuke hawa ni watu ambao walikuwa wanaitangaza sana nchi ya Burundi. Nchi ya Burundi nje huko. Kwa hiyo hawa ni watu wa support. Hivyo tu. Wito tu natoa kwa makampuni wa support muziki mzuri, wa support taarabu. Ni vitu ambavyo watu wanavipenda, ni vitu ambavyo watu wakisikia vile vitafanyika fasi fulani wanakuja na shangwe na mahela kama yote.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Naam, wapenzi watazamaji, alikuwa ni the CEO, mmoja kati ya wasanii ambao nchini Burundi wa kujivunia kwa sababu ana takriban zaidi ya miaka 10 au 9 zaidi kwenye game na bado yupo anatamba. Ndio mmiliki pekee ambaye Anakusababishia kila kitu ambacho kinafanyika, kina happen hapa Pambe za Vijora, kwa sababu ni mwandaaji mwenza, naweza nikasema vile, yani mwandaaji ambaye ameshirikiana na kina Nadia Hamisi pamoja na Jami Boss Lady, mmoja kati ya watu ambao wanasubiriwa kwa hamu kubwa sana leo hii, maana ni yeye kama ni yeye yupo kama malkia.
Platform Show. Platform Show.